بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. الأصل السابع: منهج التلقي والاستدلال عند أهل السنة والجماعة. Leo biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tunaanza msingi wa saba katika misingi ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa as-salafu salih, manhaju talaqi wal istidlal, manhaji ama utaratibu na namna ya kupokea na kutumia dalili kwa ahli sunna wal jamaa. Ni dalili zipi wanazozipokea na ni zipi wanazozitumia kama dalili katika mambo yao ya kidini kwa ujumla. Manhaju talaqi wal istidlal, njia na namna ya kupokea na kutumia dalili. Qala hafidhahu Allah: wa min usuli aqidati salafi salih ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi ya itikadi ya wema waliotangulia ambao ni ahlu sunna wal jamaa, fi manhaji talaqi wal istidlal, katika manhaji ya kupokea na kutumia dalili, ittiba'u ma jaa fi kitabillahi azza wa jalla wama sahha min sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni kufuata yote yaliyokuja kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla na yote yaliyosihi katika sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhahiran wa batina, kufuata hayo kwa dhahiri na kwa siri, wataslimu lahuma, na kusalimu amri kwa yale yaliyokuja ndani ya kitabu na kusihi ndani ya sunna. Hii ndiyo manhaji yao, kufuata yote yaliyokuja ndani ya kitabu na yaliyosihi katika sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanayapokea na ndiyo wanayoyatumia kama dalili pasi na kubagua kwamba yaliyopo ndani ya Qur'ani tutafuata, yaliyopo ndani ya sunna hayatuhusu sana. La. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'mina, haipasi haifai kwa mu'min wa kiume na wa kike vile vile, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pale ambapo Allah na mtumewe watahukumu jambo kwa kusema labda fanyeni hivi au msifanye hivi. Ikitokea hivyo, haipasi kwa waumini an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe na khiari katika amri zao, kwamba tukitaka tutafanya, tukitaka hatufanyi. La, bali kinachotakiwa ni kutekeleza madamu ni amri ya Allah au ni maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa bil munasaba dhakara ahlu tafsir kwamba aya hii imeteremka katika kadhia ya Zainab binti Jahsh na Zaid ibn Haritha, kwenye ile ndoa ambayo ilitakiwa ifungwe baina ya hawa wawili. Taban Zainab binti Jahsh huyu alikuwa ni mwanamke kikawaida kutoka jamii ambayo inaheshimika, na Zaid huyu asili yake alikuwa ni mtumwa na alikuwa chini ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka watu wakawa wanamuita Zaid ibn Muhammad. Na Waarabu walikuwa na ada ambayo inaitwa at-tabanni, yani mtu kujitengenezea baba tofauti na yule baba aliyemzaa. Hii ilikuwa ni ada ya Waarabu. Kwa hiyo kwa kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa sana na Zaid, na Zaidi alimpenda Mtume kama ambavyo Mtume kampenda Zaid, Makuraish wakawa wanamuita Zaidi ni mwana wa Muhammad. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja kutengua huu msingi na hii ada, kwa sababu inavyotakiwa kisheria, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, kila mtu Aitwe kwa jina la baba yake, na haifai kubadilisha jina la baba, liwe zuri liwe baya, maanake huyo ndo alokuzaa. Ndio maana tunaona hata mtu akislimu kama ataamua kubadilisha jina, ana mamlaka ya kubadilisha lake tu, la baba yake hamna, inabaki vile vile. Kwa hiyo katika ukamilifu wa kutengua hiyo ada, yakatokea aliyotokea katika mtiririko huu. Kwanza ikaja amri kwamba Zaid amuoe Zainab. Zainab alikataa, kwa mimi mwanamke mwenye hadhi yangu naolewaje na mtu huyu ambaye alikuwa mtumwa? Haiwezekani. Wakaambiwa hii ni amri, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara, lazima mfuate hii. Lakini baadaye wakaachana, ikaja amri nyingine kwamba mtume amuoe Zainab bintu Jahsh, na ilikuwa hii ni maksudi ili ionekane kwamba baina ya Zaid na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuna ubaba wala hakuna umwana, kwa sababu mtu hawezi kumuoa mke wa mtoto wake kama ambavyo mtoto hawezi kumuoa mke wa baba yake. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na watoto ama na wake wa watoto zenu ambao mmewazaa. Sasa hawa itabani walikuwa wanamfanya huyu mtoto wa kuunga, mtoto wa udongo huyu ni kama vile mtoto wa kuzaliwa. Kwa hiyo walikuwa wanampa mazingatio yote. Ndio maana Allah akaja na maelekezo haya, Zaidi kaacha, wewe mtume oa, ili watu waone kwamba hivyo wanavyovitengeneza havina asli na havikubaliki. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yote atakayemuasi Allah na mtumewe basi anapotea upotevu ulio wazi kabisa. Kwa hiyo aya hii inaonyesha kwamba mu'min anapokea jambo kwa ukamilifu linalotoka kwa Allah au linalotoka kwa mtume wa Allah, na hii ndiyo manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika kupokea dalili na kutumia dalili. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, na bwana mtume anasema taraktu fikum amraini, nimekuachieni mambo mawili, lan tadhillu ma tamassaktum bihima, hamtopotea madamu tu mnashikana nayo hayo mambo mawili ambayo ni kitabu Allah wa sunnata rasulihi, kitabu cha Allah na sunna za mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo dalili zetu sisi tunanyonya kutoka sehemu hizo mbili, na tunazozipokea kama dalili na kuzitumia pia kama dalili zitakuwa imma ni ayat qur'ania au sunan nabawiyya. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa la yaquluna kitab Allahi awalan, si katika manhaji yao kusema kitabu cha Allah kwanza, kwamba mimi dalili lazima iwe ndani ya Qur'an. Hapana, hatuko hivyo. Thumma sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo ndiyo sunna ya mtume inafuata. Taban katika martaba alkitabu thumma sunna, lakini katika kupokea dalili ikija kutoka popote tunaifanyia kazi na tunaipokea. Kwa hiyo sunna sio option ya pili kwamba labda hamna aya ndio tunakwenda kwenye hadithi. Hapana. Kwa hiyo yote itakayokuja sisi tunaipokea, hatubagui katika upokeaji wa dalili kwa tabaka hizo. Bal kitabullahi wa sunnatu rasulihi ma'an, bali tunavyoamini na msingi wetu tunakikubali kitabu cha Allah pamoja na sunna za mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa pamoja, sababu tunaamini zote mbili hizi ni wahi. Alquran wahyun wasunnatu aidan wahi, lianna Allah yaqul wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na katika mambo ambayo bwana mtume ameyakemea anasema la ulfiyanna ahadakum jalisun ala arikatihi yaqulu baini wa bainakum kitabullah, isije ikatokea mmoja wenu kajiachia anasema kitakachotumika baina yangu mimi na nyinyi ni kitabu cha Allah, sina mpango wa sunna. Hapana, hii si sahihi. Mimi nimepewa kitabu, lakini vile vile nimepewa sunna, kwa maana zote mbili Zinatakiwa zitumike ikiwa ni misingi ya dalili na hoja. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa hawabagui kwamba kwanza Qur'an alafu pili ndiyo sunna. La, katika kupokea dalili popote itakapokuja inapokelewa, iwe ni ndani ya Qur'an ama iwe ndani ya sunna. Lianna Allah Ta'ala qarana sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam ma'a kitabihi fi kathirin min al-adilla, kwa sababu Allah ameweka pamoja ndani ya kitabu chake kwenye sehemu nyingi, ameweka pamoja sunna za mtumewe pamoja na kitabu chake katika kutiiwa, kwamba yatiini yaliyomo ndani ya kitabu, lakini yatiini yale mliyofundishwa na mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa faradha ta'atahu wa ta'ata rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala ibadi, na Allah amefaradhisha yeye kutiiwa na mtumewe vile vile kutiiwa, na hii ni faradhi juu ya waja wake. Wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam mubayyinatun lilma'na alladhi aradahu Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz wa shar'ihi al-hakim, na sunna za mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zinabainisha maana iliyokusudiwa na Allah azza wa jalla kwenye kitabu chake na sheria yake. Yani sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndizo zinazofasiri maneno ya Allah. Qala Allah ta'ala, Allah anasema wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremsha huu ukumbusho, tumekuteremshia huu ukumbusho ambao ni Qur'an, litubayina linnasi, ili uwabainishie watu ma nuzila ilayhim, kile walichoteremshiwa, walaallahum yatafakkarun, na ili watu wapate kutafakar na kutambua. Kwa hiyo Bwana Mtume kateremshiwa Qur'an ili abainishe kwa watu hiyo Qur'an. Kaibainishaje? Kaibainisha kwa sunna zake, bimaana kwa maneno yake au kwa vitendo vyake. Lidhalika qalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana sallallahu alayhi wa sallam khuluquhu alquran, tabia ya Bwana Mtume ilikuwa ni Qur'an, kwa maana tabia yake alikuwa anaitekeleza kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an. Kwa hiyo sunna za Rasulullah zimekuja kubainisha al-Qur'an. Huwezi kutenganisha hivi vitu kwamba mimi Qur'ani tu inanitosha, la, utapotea. Yani yule atakayesema Qur'ani tu huyu hawezi akaelewa, kwa sababu hiyo Qur'ani unaielewaje bila ya kufuata sunna? Qur'an kuna vitu vingi vimefumbwa, kuna vitu vingi vimetajwa kwa mukhtasari, aliyebainisha na kuvifumbua ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'an tumeamrishwa tuhiji, ndani ya Qur'an tumeamrishwa tuswali, ndani ya Qur'an tumeamrishwa tufunge, ndani ya Qur'an tumeamrishwa tutoe zaka. Lakini ukija kwenye maamrisho yote haya ni maamrisho ambayo yametajwa bil ijmali, yani kwa mukhtasari sana. Labda hija tu utaambiwa umefaradhishiwa hija na vikatajwa vipengele vingine vingine, lakini uli ujue hija inaanzaje inaishiaje, ni lazima umsikilize Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kaelekezaje na kahiji vipi. Ukija kwenye swala ndio hivyo hivyo. Inawezekana kweli zimetajwa swala tano kwa siku, lakini hakuna idadi ya rakaa kwamba salatu alfajri utaswali mbili, salatu dhuhri utaswali arbaa, salatu alasri hakadha, salatu almaghribi thalatha, salatu alishai arba. Hamna hiyo. Nani aliyetufundisha? Ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo maana ya kubainisha. Sasa kama utaibagua sunna, utasema mimi ni Qur'aniyun bas, wewe kupotea ni asilimia nyingi zaidi kuliko kuongoka. Na wapo hao watu ambao wanajifanya wao wajanja, wakasema sisi Qur'ani inatutosha bana, sababu ndani ya Qur'ani kuna kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kitu tulichoacha ndani ya Qur'an. Kweli hakuna kitu kilichoachwa, na miongoni mwa vile ambavyo havijaachwa ni maelekezo ya kumfuata Mtume. Haya pia si hapo ndani ya Qur'an. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, ndani ya Qur'ani. Wama nahakum anhu fantahu. Na hoja nyingine nyingi ambazo wanazitengeneza hawa watu wanaoitwa alquraniyuna. Yapo kabisa madhehebu yenye itikadi hiyo kwamba sisi ni Qur'ani tu na hawa wanaitwa alquraniyun. Dalili yao nyingine, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Mazungumzo gani baada ya Qur'ani ambayo watayaamini? Wao wakifasiri kwa maana wanachotakiwa kuamini ni Qur'ani tu, hayo mengine hawatakiwi Kuamini. Lakini tafsiri ya aya haijakaa hivyo. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun idha lam yu'minu bihadha alquran. Ni mazungumzo gani ambayo hawa watu, maneno gani hawa watu watayaamini kama watashindwa kuamini Qur'an? Sio kwamba wasiamini mengine tofauti na Qur'an, la, ni kuonyesha kwamba Qur'ani kwa uzito wake kama hawajaiamini wataamini nini sasa? Wa illa fal asli ni kuamini wahi zote mbili, alqur'anu was-sunnah. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ameteremshiwa Qur'ani, na katika majukumu yake ni kubainisha maana ya Qur'ani. Sasa ukimbagua ni kama vile unasema sitaki kuielewa Qur'an. Hata ukishikamana na Qur'an kweli huwezi kuielewa Qur'an. Na ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu yarji'una ilayhi fima ashkala alayhim, walikuwa wanarudi kwa Mtume katika yale ambayo hawajayaelewa kwenye aya za Qur'an. Wal amthila fi dhalika kathira, na ipo mifano mingi. Bwana Mtume kafasiri baadhi ya aya, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, qala alayhi salatu wassalam, ala innal quwwata ar-rami, ala innal quwwata ar-rami, ala innal quwwata ar-rami. Katika aya hii wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, wafanyieni maandalizi kwa kadri ya vile ambavyo mtaweza katika kuziandaa nguvu zenu. Bwana Mtume akasema nguvu zilizokusudiwa ni nguvu za kuweza kurusha silaha, iwe mshale, mkuki au silaha nyingine ya kurushwa. Taban, na hizo silaha zilikuwa zinatumika wakati huo wakipambana na maadui wa dini. Na aya nyingine nyingi Mtume kafasiri. Tofauti na hivyo zingebaki kuwa ni fumbo kwa masahaba na kwa wale ambao watakuja baada ya masahaba. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba sunna inaungana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala fi talaqi wal istidlal, katika kupokea na kutumia kama dalili. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa vile vile katika msingi huu yarawna ittibaa hadi nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa sunnatahu fi kulli saghiratin wa kabira wataslima laha. Wanaona ahlu sunna wal jamaa kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maelekezo yake katika mambo yote makubwa madogo, na kusalimu amri katika kufuata maelekezo ni sabila rahma wan najat wal fawzi biridwanillahi jalla wa ala, ndiyo njia pekee ya kupata rahma za Allah, ndiyo njia pekee ya kufaulu, ndiyo njia pekee ya kupata radhi za Allah azza wa jalla, kufuata sunna za Rasulullah katika kubwa na katika dogo ndiyo sababu ya kufaulu, ya kurahmewa na Allah, ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Na nyinyi mnayo mifano mingi pale ambapo watu walijaribu kwenda kinyume na sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walitokewa na mambo ambayo hayakuwa yanawafurahisha. Mathalan, masahaba katika vita vya Uhud radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, wale ambao waliwekwa juu ya kile kilima Jabalur Rumat almaarufu, kile kilima cha walenga mishale, takriban watu 50 Bwana Mtume aliwakhitari akamwambia, nyinyi mtakaa juu ya hiki kilima, sisi wengine tunaingia kwenye uwanja wa mapambano, na nyinyi hapa msishuke. Na ilikuwa lengo lake nini? Huu ni umahiri wa kivita, sababu mlima ule watu wanaweza wakazunguka kwa nyuma kwenye mlima wa Uhud wakaja kuwahujumu Waislamu kwa nyuma, kwa sababu nyinyi mtakuwa mko hapa juu, mtakuwa mnaona maeneo yote. Adui anayekuja kwa nyuma mnaweza kumshambulia na itakuwa rahisi, kwa sababu kwa silaha hizi kushambulia kwa juu, yule unayemshambulia yuko chini ni sahali zaidi kuliko wewe ukawa chini na unayemshambulia yuko juu. Kilichotokea baada ya kuwa vita vimeanza kutanzuka na inaonekana Waislamu wamekaribia kushinda, wale walioko juu wakasema, tunasubiri nini tena? Makafiri wanakimbia wale, tushukeni. Kiongozi wao aliwakataza, lakini baadhi wakashuka, baadhi wakabaki. Na kile alichokuwa anakichelea Mtume ndicho kilichotokea. Makafiri wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid kabla hajaslimu wakauzunguka mlima wa Uhud, wakaja kutokea karibu na hiki kilima walichowekwa wale jamaa 50, lakini walikuwa wameshapungua, kwa idadi iliyobaki ni dhaifu, wakahujumiwa na maadui, Maadui wakawazunguka Waislamu kwa nyuma, walikula kipigo si mchezo. Kwa nini? Kwa kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukitaka kufaulu kupata radhi za Allah, usidharau sunna, iwe kubwa ama iwe ndogo. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Qala ba'du ahli al-ilmi tabyaddu wujuhu ahli sunnah wa taswaddu wujuhu ahli al-bid'ah. Siku hiyo ya Kiyama kuna nyuso zitameremeta na nyingine zitakuwa nyeusi zimejaa vumbi. Wanasema zitakazomeremeta ni nyuso za ahlus sunna wal jamaa, na zitakazokuwa nyeusi na kufubaa ni nyuso za wazushi ahlul bid'ah. Allah tuongoze. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma yangu imeshamili kila kitu. Na Ibilisi naye akahisi ataingia kwenye hiyo rahma. Faqala Allah fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna az-zakah walladhina hum biayatina yu'minun. Rahma hii nitaiandika, nitaiwajibisha tu kwa wale wanaomcha Allah na kutoa zaka na wale ambao wanaziamini aya za Allah azza wa jalla. Mayahudi nao wakaona wanaingia katika hili na Manasara. Allah akasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wanaokusudiwa ni wale ambao wanamfuata huyu nabii ambaye ni ummi, aliyekuwa na sifa ya kutokujua kusoma na kuandika, alladhi yajidunahu maktuban indahum, ambaye wanaye historia yake na habari zake ndani ya vitabu vyao Taurat na Injili. Kwa hiyo hapa tunaona rahma ya Allah inawahusu hasa wale ambao wanamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio ambao watarahamiwa fi dunya wa fil akhirah. Hapa duniani inawezekana na wengine pia wakapata rahma, lakini arrahmatul khassa, ile rahma maalum, wa kana bilmu'minina rahima, hii ni maalum kwa waumini. Kina nani? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Kwa hiyo ili ustahiki hiyo rahma, unatakiwa uwe mfuasi kindaki ndaki wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa vile vile yattabi'una ba'da sunnati nabiyihim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanachofuata kingine baada ya sunna za mtume wao, ma kana alayhi ashabuhu alkiram, ni yale yaliyokuwa yanafanywa na masahaba zake mtume radiyallahu anhum ajma'in min almuhajirin wal ansari umuman, wakikusudiwa hapa almuhajirun na maansari kwa pamoja, wal khulafai rashidina khususan, na hasa wale makhalifa wanne walioongoka, yani walioyafanya masahaba pia sisi tunawaiga, kwa sababu masahaba wao wamefanya kwa mujibu wa maelekezo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio waliofuata mtume kwa kumwelewa akiwa yeye anaona kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo wanapopatia anayekatika, wanapokosea anakosoa, na maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo ili uweze kumfuata vizuri mtume katika kutekeleza yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyoyakataza, unatekelezaje na unaachaje? Ni lazima uangalie masahaba wametekelezaje na wameachaje, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitna ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote ambaye anataka kuiga basi awaige ambao wameshakufa, kwani aliye hai haaminiki, muda wote anaweza akabadilika. Anasema hapa ninawakusudia kwa kusema aige waliokufa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa nini tunawaiga masahaba? Kwa sababu wao ndio wanafunzi wa Mtume na wao ndio waliotekeleza mubashara kwa wakati huo yale yaliyoamrishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndio maana imekuwa hoja mtu akizusha lake ambalo halikufanywa na Mtume wala halikufanywa na masahaba zake, maana yake hili halipo. Sababu huwezi ukapenda khairi, penda khairi utakavyopenda, huwezi ukawashinda masahaba. Penda khairi utakavyopenda, huwezi ukawashinda masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyokuwa wanamfuata Mtume katika kila dogo. Wa fi dhalika amthila. Siku moja Bwana Mtume alikuwa anawasalisha akiwa amevaa viatu, Sallallahu alayhi wa alihi wasallam katikati ya swala akavua viatu. Wa taban inajuzu kuswali ukiwa umevaa viatu madamu viatu vyako ni visafi, na pale unaposwali sio kama hapa tulipo sisi. Huu msikiti haujaandaliwa ili watu waingie na viatu, eh? Ingekuwa bado chini kuna vumbi au limepigwa tu zege au inawezekana tukaingia na viatu kama ni visafi na tukaswali navyo, lakini katika mazingira haya kuingia na viatu hapa ni uchafu, hata kama ni vipya. Wazi. Kwa hiyo kweli ni sunna, lakini mahala pake pa kuitekeleza hata ikiwa ni msikitini, lakini sio katika mazingira kama haya. Tukitaka tunatoa hii kapeti alafu tunaingia na viatu vyetu, lakini kuingia na viatu sehemu kama hii alafu ukasema unatekeleza sunna, kweli ni sunna, lakini umekosea kuitekeleza. Kwa hiyo alipokuwa na swali akavua viatu, masahaba na wao wakavua, wala hawajui kwa nini kavua. Baada ya swala akauliza, mbona mmevua viatu? Wakasema, wewe pia si umevua, na sisi tunakufuata wewe. Bwana Mtume akasema, mimi nimevua kwa sababu Jibrili amenijia akanambia viatu nilivyovaa sio visafi, na nyinyi Jibrili kawaambia? Akasema hapana, sisi tumekuiga baada ya kuwa tumeona wewe umevua. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jinsi gani walivyokuwa wanamwenzi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khairi ambayo wanakubali ipite madamu wameelekezwa ama imefanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo wanakuja watu wanajifanya wao wanapenda sana ibada, ili wafanye huu ni upenyo wa kubuni ibada zao, makhitma hayo, matalakini, matatu, masaba, maarobaini, matanga, ili mradi tu zikabuniwa ibada ambazo ukiziangalia asili yake ilikuwa ni dili za watu. Sababu ibada nyingi zilizobuniwa zina maslahi binafsi, chache mno ambazo zinaonekana hazimnufaishi mtu. Ukija kwenye maulidi, maulidi dili yale jamani. Ndio maana wazee wa maulidi asli kwenye maulidi huwa, au kwenye viwanja vya maulidi zamani kulikuwa kuna vinara, vijijumba vile vinakaa katikati kama kijikuba hivi, pale wanakaa VIP. Wale VIP ni kwa maana zote, mpaka wakati wa huduma ya chakula wale ndio wanakula zile nyama laini laini, na kile chakula ambacho hakijaingia moshi kinaingia pale kwenye kinara. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada zina maslahi, lakini kiuhalisia hizi zote hazijafanywa wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukiangalia miongozo ya masahaba hayapo, na sisi tunatakiwa vile vile tuwaige masahaba min almuhajirin wal ansar wal khulafai ar-rashidin, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam awsa biittiba'i al-khulafai ar-rashidin khususan, kwa sababu Bwana Mtume amehusia kuwafuata hawa makhalifa wanne walioongoka. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, Bwana Mtume akasema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, shikamaneni na mwongozo wangu na mwongozo wa makhalifa al-mahdiyin ar-rashidin, hawa walioongoka ambao ni Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anil jami'. Tamassaku biha, shikamaneni vizuri na hizo sunna na miongozo, wa addu alaiha bin nawajid, na zikamateni kwa kuzingata na magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na kuweni mbali na mambo ya kizushi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lililozushwa hili ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a mwisho wake ni kupotea. Leo tukomee hapa katika manhaju talaqi walistidlal. Tumeona manhajuna ittiba'u ma jaa fi kitabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sunnati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'da dhalika ittiba'i ma kana alayhi ashabuhu alkiram. Mwongozo ni kufuata yale yaliyokuja ndani ya kitabu na sunna, lakini kwa ufahamu wa wema waliotangulia ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Madha baada dhalika, kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.